Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Huenda Wizara ya Elimu ikalazimika kutupilia mbali matumizi ya mfumo wa kunakili na kuhifadhi taarifa za wanafunzi maarufu kama NEMIS ili kurahisisha mchakato wa kutoa mgao wa fedha kwa shule, yani capitation. Kamati ya Bunge kuhusu elimu imetoa pendekezo hilo kufuatia habari kwamba maelfu ya wanafunzi wasiokuwa na nambari ya usajili ya NEMIS hukosa mgao huo, hivyo basi kuvuruga kabisa masomo yao. Aidha, wabunge wameikashifu serikali kwa kile ambacho wamekitaja kwamba ni unafiki mkubwa wa kuwazuia wakuu wa shule kutoza wazazi ada za ziada ili hali kuchelewa kutoa mgao wa fedha. Shadrack Miti anaarifu zaidi.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alifika mbele ya kamati ya elimu bungeni ili kutoa majibu kuhusu serikali kutotuma mgao wa fedha za ufadhili wa masomo shuleni kwa wakati ufaao.
CS, is it true that primary education in our country is actually compulsory and it's free?
Our teachers are suffering, insisting to parents to give them something to be able to take care of the students. And we see you on national TVs every day saying that the education is supposed to be free. Where do you leave the teachers and us who are leaders? We are most of the times they will say we are lying to the public. So maybe we need to have an honest discussion.
Why are you every other time issuing a circular telling us you are giving out 22,000? Why? And you are giving out 16,000.
Huku wakiikashifu serikali kwa kutokuwa makini kwa matatizo ya fedha yanayozikumba shule kutokana na kucheleweshwa kwa mgao wa ufadhili wa masomo, wabunge waliitaka serikali kufutilia mbali mfumo wa NEMIS au wautumie mfumo huo pamoja na sajili halisi ya wanafunzi.
You emphatically, every other time you have an opportunity, insist that there is free education. You have released, therefore, preparing parents not to pay anything. How do you intend the school managers to run the school on 53% of the budget?
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alionekana kukubaliana na wabunge kuhusu pendekezo la kuangalia upya matumizi ya NEMIS. Naye katibu wa elimu Belio Kipsang akawaarifu wabunge kwamba Wizara ya Elimu inakabiliwa na pengo la shilingi bilioni 22 kwenye bajeti yake.
Which we sorted out in cabinet, has been going out for in years, where the criteria was you must have an ID in order to access the Higher Rules Education Board, but we were able to fix it, we were able to sort it out. So I'm sure that with a little bit of time, if the committee can be able to bear with us, we will surely be able to provide a decision in this.
Yote hayo yakifanyika, mitihani ya KPSEA na KCPE imetamatika. Na sasa ipo hofu kwamba huenda serikali haijajiandaa vyema kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza na wale wa gredi ya 7 mwakani.
Shall place our children in the secondary schools that they will go to before we break for Christmas. So that I can give that commitment that we shall do it. Because as you are all aware, our school calendar has come back to normal.
Shadrack Miti, KTN News.
Wakenya wamepewa